Tupo Mlimani City ambako Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atazungumza na wazee wa mkoa wa Dar es Salaam, na tukumbuke kabisa ni mara yake ya kwanza kabisa toka amechukua madaraka makubwa kabisa ya kuongoza nchi yetu. Kwa hiyo ataweza kuzungumza hapa Mlimani City na wazee, na naye mzee hapa yeye atatuambia kwa upande wake anazungumzaje uamuzi wa Mheshimiwa Samia Suluhu kuweza kuwazungumza na wazee wa Dar es Salaam. Mimi naitwa Kalunga Kasati.
Mimi naitwa Thomas Justini Misana, ni mwenyeji wa mkoa wa Tabora, wilaya ya Igunga.
Mzee, tukiangalia leo anazungumza na wazee wa mkoa wa Dar es Salaam, Samia Suluhu Hassan. Kwanza uamuzi wa kuchukua kwamba nataka kuzungumza na wazee, wewe kwa upande wako kama mzee unauzungumziaje au umeuchukuliaje?
Maamuzi yale rais wetu Mama Samia Suluhu kuzungumza na wazee ni sawa, kwa sababu wazee ndio dira, wazee ndio tunachota busara nyingi kutoka kwao, na bila kuzungumza na wazee nafikiri mambo hayatakuwa sawa, kwa sababu wazee ndio wanakuelekeza ufanye nini, uende njia gani ambayo itakufaa katika uongozi wako. Mimi naona rais wetu yuko sawa kabisa kuzungumza na wazee wa Dar es Salaam. Wazee mara nyingi unakuta wanakaa na jamii na kiongozi anaongoza watu. Sasa mara nyingi matatizo yako kwa jamii, na wewe kama kiongozi unatakiwa ujue matatizo ya wananchi. Hasa wazee watampa dira kwamba aongozeje na matatizo ya wananchi yakoje katika mahala husika. Na rais wetu tumeshaona ameshaanza kuonyesha dira kwamba ameshajua kwamba watu hawana pesa mfukoni. Kwa hiyo hilo ameshalitambua, ameshajua kwamba mazao ya wakulima hayana bei. Ndio maana ameanza kushughulikia. Na juzi tumeona alikuwa Kenya. Tumeona kabisa wamezungumzia masuala ya kibiashara. Kufungua mipaka ili wananchi wapate mazao yao bei. Sasa wazee watamueleza mengi. Nafikiri busara mara nyingi zinachotwa kwa wazee. Tumeshaona ameongea mambo mengi kuhusu afya na amesema swala la bima kwa wote atalishughulikia na haki za watu vile vile atazishughulikia, na ameshasema kwamba kuna watu walikuwa wanabambikizwa kesi atashughulikia. Kuna mambo mengi ambayo ameshatamka katika matamko yake kwamba yeye anachotaka ni haki, kila mmoja apate haki yake. Nafikiri tusiongee mengi sana. Najua wazee watampa mambo mengi ya kumwelekeza jinsi ya kufanya katika utendaji wake wa kazi.
Bwana, tunaangalia hapa ni msafara ambao unaingia wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika ukumbi wa Mlimani City hapa ambako ndio watazungumza na wazee. Kama unavyoona hapa magari yakiingia katika huu ukumbi wa Mlimani City, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akiingia tayari kuzungumza na wazee wa mkoa wa Dar es Salaam.
Sisi tupo hapa Mlimani City kama madereva bajaji. Tumeona wazee wamejitokeza. Kwa hiyo tunafurahi kusikia kwamba rais wetu akawakumbuka wazee na nasikia anawafutulisha leo. Kiongozi, tunashukuru sana. Kama unavyoona kapita hapa kila mtu sura yake na tabasamu. Yaani tunajisikia furaha ndani ya moyo, ndani ya mioyo yetu.
Hii kwa upande wenu imekupa picha gani hususan kama wewe kijana kuona Mheshimiwa Samia Suluhu ameweza kuwakumbuka wazee na kuweza kuzungumza nao kupata hekima?
Ni faraja kubwa sababu wenyewe wanasema kwamba kijiji ni wazee. Kijiji ni wazee, usifanye kama unajua, yani kijiji ni wazee. Kwa hiyo mama, kitendo alichokifanya ni kwa kweli Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua.